Ikiwa leo ni Februari 29 mwaka 2024, taarifa tulizonazo mchana huu ni kuhusiana na Rais Samia Suluhu Hassan amesema tatizo la upungufu wa umeme litakwenda kupata suluhu yake mwezi Aprili mwaka huu wa mwaka 2024 baada ya megawati 470 hadi 500 zitakazozalishwa katika Bwawa la Mwalimu Nyerere kuingizwa kwenye gridi ya Taifa. Akiongea na Watanzania waishio ughaibuni akiwa nchini Italy kwenye ziara aliyoifanya hivi karibuni, Rais Samia amenukuliwa akisema kuhusu sababu za upungufu wa umeme ni kwa sababu kwa muda mrefu mitambo yetu ya umeme haikuwa imefanyiwa ukarabati, na pili, uwekezaji na matumizi ya umeme majumbani umezidi mno. Tumefanya mradi wa kusambaza umeme vijijini huko na vitongoji. Sasa matumizi ya umeme yamezidi kukua, lakini vyanzo ni vile vile, hatujaongeza. Tumeongeza vyanzo kidogo pale Kinyerezi kwa umeme wa gesi, lakini uwekezaji nao ni mkubwa mno. Sasa tatizo hili linakwenda kupata suluhu yake, sio Suluhu Mimi ni suluhu ya umeme nadhani Aprili mwaka huu, kwasababu kwenye lile Bwawa ambalo tungetarajia lingezalishwa megawati 2115 tunakwenda kuzalisha megawati kama 500 au 470 Aprili. Lile Bwawa litakaloendeshwa na mota 9 tunakwenda kuwasha mbili April mbili zitawaka na kila moja inakwenda kutoa megawati kama 250 na zaidi. Kwa hiyo tunategemea megawati 470 mpaka 500 zitakwenda kuingiza kwenye gridi ya Taifa na kupunguza changamoto ya umeme. Kwa hiyo kwenye umeme suluhisho linakwenda kupatikana.